So hii president amekuwa tu hapa a few hours ago. Prezo amekuwa hapa Mumias Sugar na ni kama amepigia wakulima stori za jaba juu hakuna mkulima anaweza taka achome miwa yake. Unaona miwa ndio hiyo inaungua. Na Prezo amekuwa tu hata hajaenda mbali, amekuwa tu hapa saa hii, simamako. Amekuwa tu hapa saa hii, ndawa zima moto. So bado anazima, hakuna hata kitu inaendelea. Na Prezo ametoka tu hapa saa hii. Hapa ni Mumias Sugar, hii barabara ya kuingia Mumias Complex penye president ametoka tu hapa, hata hajamaliza speech yake, lakini moto ndio ishawashwa kwa miwa. Moto imeanza, moto imewashwa kwa miwa. Ndele gari ya ile ni gari ya juu ndio, so miwa ziko zinachomeka, ni kama hiyo story imekuwa ya ajabu. Sasa hapa ni 8 feet penye president ametoka tu sahi. Ya, hata hajafika mbali, hata ndege haijatua chini. Maji ndio, hata hakuna mtu ako na haraka nayo. Ndio pipe za maji ziko hapa. Hiyo uone wakulima pia wamekasirika. Yote imeungua. Yote bado inaendelea kuungua. Sasa ndo waamini wakulima hawana haraka. Angalia hii ni pipe ya maji. So ni pipe ya maji, hakuna maji hapo. Ndio mimi imechomeka. Preza hata hajaanguka chini, bado ako kwa hewa. So ni kama Preza alikuwa anatolea tu stories za ajabu. Hizi ni miwa zimechomeka. He, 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 he. Wakulima ni kama kusikizana na Prezo. So juu hizi ni miwa zimechomwa tu saa hii. Yaani president anatoa speech yake, sijui aliguza wapi, lakini wakulima wakakasirika. Inatoka mingi wewe wewe. Ndio hii inachoma. Wewe. Hapa ni Mumias 8 feet. Entrance ya Mumias Sugar. Inachomeka mingi.
Ruto lazima aende, Ruto lazima aende. Ruto lazima aende, Ruto lazima aende. Ruto lazima aende, Ruto lazima aende. Ruto lazima aende, hey, Ruto lazima aende. Ruto lazima aende. Ruto lazima aende, Ruto lazima aende. Ruto lazima aende, Ruto lazima aende. Ruto lazima aende, Ruto lazima aende.
Rais William Ruto na mbunge wa Mumias Mashariki Salasya hii leo wamerushiana cheche za maneno huku wakitofautiana vikali kuhusu utendakazi wa serikali. Kwenye vuta ni kuvute hiyo, Salasya amemwambia Rais Ruto kuwa Wakenya wengi wamekasirika naye na kwamba washauri wake wanamdanganya, huku naye Rais Ruto akimuita Salasya limbukeni wa siasa na kuahidi kumweka kwenye laini. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa David Modhoka sasa tupe taarifa hiyo.
Hafla ya kuwapa wakulima wa miwa katika eneo la magharibi marupurupu kwa mara ya kwanza iliyofanyika katika eneo la Mumias, kaunti ya Kakamega, iligeuka kuwa uga wa makabiliano kati ya mbunge wa Mumias East Peter Salasya na Rais William Ruto.
Hao watu wako hawakuambiangi ukweli. Wanakuambia SHA inafanya kazi na haifanyi kazi. Wanakuambia new model inafanya kazi na haifanyi kazi.
Huku akiuma na kupuliza, mbunge huyo hakuachia mashambulizi yake hapo.
Mimi nataka Bwana Rais unichukue mimi nikuwe personal advisor wako, unilipe. Kwa sababu hao wakora wamekudanganya ukafinya payslip ya Mkenya. And that's why you see Kenyans are bitter with you, my Mheshimiwa Rais.
Matamshi haya yalionekana kumkera rais alipopanda kwenye jukwaa.
Salasya, wewe sasa, wewe uko na kazi. Hawa watu wamekuajiri kazi. Alafu wewe hutaki hawa hata na wao wapate kazi. Hiyo ni ungwana kweli? Hata wengine ambao mnasikia wanalalamika hapa mambo ya SHA ni kwa sababu leo wanalipa zaidi kuliko vile walikuwa wanalipa. Sasa badala ya kujitetea kusema mimi sitaki kulipa ile mimi nalipa, anaanza kusema raia wamekataa. Raia ulikutana nao wapi wakakataa?
Ruto hakukomea hapo.
Huyu nitamsaidia, unajua ni mpange pange mpaka atashika laini. Unajua ni kijana mzuri eh? Msione na mnyorosha tu kidogo ndio ajue vile tu.
Kando na Salasya, Ruto pia alishambuliana na seneta wa Kakamega Boni Khalwale kuhusiana na ndoa ya kisiasa kati ya chama cha UDA na ANC.
The leadership of the two parties, they have never come to tell us what they are doing, where they are taking us. That is not the way to lead people. I therefore want clarity on the way we are going to partner in the politics of Kenya.
You are supposed to know. Wewe wacha hizo. Ama namna gani? Si ndio? Si huyu ni kiongozi? Sasa chief whip ya serikali Kenya mzima ndio huyu.
Ruto aidha akiwajibu wakosoaji wake mitandaoni.
Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa watu wako na kazi ngumu sana. Kushindana na mimi, hawa wako na kazi ngumu. Hawa wako na kibarua kubwa sana. Na bado mimi napanga tu kazi. Siku yenye tunaangaliana ati siasa kwa maneno.
Leo ni siku ya pili ambayo Rais Ruto amekuwa magharibi kwenye ziara ya kimaendeleo ya wiki nzima katika eneo hilo. David Muthoka, NTV.
Inakuwaga sheria, mnatembea na boss.
Habari. How are you, mama? Very good. Habari yako muungwana? Very good. How are you, my friend? Habari. Mirembe. Habari yako? Umewahi kukaa kwa nyumba iko na stima? Haya, tuwakishe. Ni wapi hii eh? Haya. Haya, hii stima tumewakisha kwa nyumba yako. Nyumba zingine za hapa tumetoa karibu milioni 8 kuweka manyumba yote hapa, karibu almost nyumba 100 kuweka stima. Na hii constituency yenu hii tunaweka stima, watu ya Kenya Power, watu ya REREC, tunaongeza stima, si ndio? Ndio kila mtu afikiwe na stima. Tuache koroboi.
I thank you for Wycliffe Ambetsa Oparanya. Oparanya, pesa yenye uliweka ukawacha Bukhungu Stadium, saa hii sijui imeenda wapi, kazi ilikuwa ingeendelea. Oparanya, Oparanya my brother, pesa uliweka kwa hospitali ya Teaching and Referral Hospital Kakamega, sijui imeenda wapi. Ndio ninakuambia ndugu yangu Barasa, you are a small boy, you are my younger brother. Sikia vizuri, nataka kwa sababu Ruto anataka maendeleo. Kuanzia kesho, ndugu yangu mdogo, kuja hapa, rudisha taa yenye Oparanya alikuwa ameweka hii town, rudisha. Waluya! Ndugu yangu Barasa, wewe ni kijana mdogo, na kuomba kuanzia kesho, mafi yenye inaanduka hii town, toa uchafu yenye Oparanya alikuwa ametoka. Waluya! Ndugu yangu Barasa, ninakuomba hospitali yetu ya Kakamega unganisha na university, the dream of Boni Khalwale and Oparanya. We want to have a teaching and referral hospital here in Kakamega. Vana veru, jambo yangu ya mwisho, and I can cry. Mimi naweza kulia kwa sababu mimi, Your Excellency, hujui, I am a son of Paulina Shinangoi.
The Chang'aa brewer of Kakamega. Barasa, wakati unaamua unafukuza mama anauza njugu, mama anauza omena, mama anauza uji. Barasa, Mungu akusamehe, lakini sikia Barasa, sikia, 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 Waluya oye! Barasa, ikiwa mganga wako hata niua 2027 nitakutoa. We want to bring Kakamega back to where it is supposed to be. Waluya oye! Khalwale na chenje musalaba. Khalwale na. Shut up! Your Excellency, Your Excellency, you are now in your second era. You want to be president after 2027. And just like we did it for you in 2022, don't doubt me, we want to do it for you again. Angalia huyo Oparanya, Your Excellency, huyo Oparanya na Dr. Boni Khalwale, tutakuletea 1 million votes za Kakamega, mtu mwingine asikudanganye.
Haya basi, asante sana. Wacha nimuite
Basatsa bo, basatsa bo, bana beru, bana beru, mwenya shuti bana aba, mwenya shuti bana aba, mwenya shuti bana aba. Asante sana. Your Excellency, thank you for coming. Thank you for the road. Number two, Your Excellency, vile umetupatia barabara, hii barabara ndio uchumi ya Nandi na Kakamega, ndio hubeba maziwa, huleta ng'ombe yenye tunakula hapa, huleta cabbage and so on. Your Excellency, because tuko wengi, ninakuomba ukumbuke ile airport yenye tumekuwa tukikuambia ndio hapa Shinyalu, utujengee airport. Finally, we are talking about development. Hii barabara yenye imekwamia hapa, Fernandes Barasa, umalize hii barabara iende Rondo mpaka iende Ikambi wa Mwanza. Fernandes Barasa, uende ujenge choo kwa soko ya Khayega na soko ya Shinyalu. Mirembe bosi. Thank you.
And, Your Excellency, from the bottom of my heart, we want our people to move with you. Ikiwa watatembea na wewe, Your Excellency, lazima wakuelewe. Vile mimi nasoma kibao, ninaona watu wa Mount Kenya wameona unaenda wapi. Hata naona ndugu yangu former colleague yuko hapa, newly appointed minister. Mount Kenya now knows where they are going with you. Similarly, Nyanza knows where they are going with you. Your Excellency, sisi kama watu wa mkoa huu tumeona ukiweka sahihi kati ya chama ya ANC na chama ya UDA. Hiyo tumeona, lakini the leadership of the two parties, they have never come to tell us what they are doing, where they are taking us. That is not the way to lead people. I therefore want clarity on the way we are going to partner in the politics of Kenya. If there is clarity with the way we are doing politics as government with the leadership from Nyanza and the leadership from Mount Kenya and elsewhere, we want clarity on how we are doing politics with the Luhya community, because we are an 8 million strong people who cannot be taken for granted.
Sasa wewe Boni, sasa sijui nitakuambia nini.
Sasa wewe ndio kiongozi wa UDA. Alafu unakuja hapa unajaribu kuuliza maswali. Sasa wewe ndio utauliza ama wananchi watauliza? You are supposed to know. Wewe wacha hizo. Ama namna gani? Si ndio? Si huyu ni kiongozi? Sasa chief whip ya serikali Kenya mzima ndio huyu. Anatembea na jike, alafu sasa hii dunia iko na maneno yake, lakini sawa tu. Tuendelee namna hiyo. Si ndio? So tuendelee namna hiyo. Nimeambiwa ya kwamba kama wewe sasa uko na account KCB. Kuna watu wako na account ya KCB hapa? Wale wakulima. Ukicheck saa hii kwa benki yako, pesa ya bonus tayari imeingia. Saa hii. Pangeko, jipange, jipange, jipange. Alafu ile kampuni ile wale wako na accounts kwa nini ingine cooperative nini nini.
Yaani ni msukumano tu bana. Hata mpaka watu wanataka kuchapana bana. Yaani manze ni kubaya. Manze ni kubaya sana bana. Tap tap the screen, tap tap the screen. Tap tap the screen please. Tumeni hata karosi hapo hivi. Hata kastatu. Masele msipite bure, msipite bure. Ekeni ka kitu.
Bunge power! Bunge power! Bunge power! Bunge power! Mimi nataka niseme hivi.
Atutulie.
I am
Wajua watulivu tafadhali. Sawa. Wacha Kiberenge aseme dakika 2 alafu
Nataka niseme hivi. I'll be very brief and very short like a cock on a hen and say this. I will say that mimi mtu akiniambia, for example, wewe nani? Kelele huko. Mtu kama Ababu akiniambia kwamba huyu Ababu amekaa hapa akiniambia kwamba Ruto 10, Ruto 10, nitaamini kwa sababu huyu ndio alitengeneza president. Lakini mtu ambaye mimi na yeye tulikuwa tunapigia Raila kura akiniambia Ruto 10 tena, ninajua hiyo ni kelele yetu ya kawaida ya Gini Wasakao. Vitu kama hizo. Kwa sababu why I'm saying that, huwezi wacha kura ambayo imekupatia urais. Kura inakuja block from one region, unaenda kwa kura ambayo inatengenezanga tu opposition leader. You can't do that unless you are stupid. Unasikia? Hii kura yetu hutengeneza tu opposition leader, haijawahi tengeneza rais. Unasikia? Na hii kura unakuja kutafuta ni ile ya kuokota okota kidogo kidogo. Umeacha block mzima and then you will have you think you will have a second term from where?
From where?
From where? Where? Hiyo yetu ni kelele tu, Ruto 10, Gini Wasekao, sijui nini, tandika
Kiluya, kwa lazima ongee Kijaluo.
Tandika mkeka. Na mimi nasema hivi. Na mimi nasema hivi. Mimi I cannot support this government. Because I know even here I'm among the majority. I'm among the majority here. 99% of the people here right now are opposed to this government. Only 1%. I will not be part, I will not be an accomplice. I will not be an accomplice to the dark moments of our country.
Wacha wewe.
I can't be an accomplice. Well, kelele hapo. I can't be an accomplice to the dark moments of our country. The dark moments of abduction, the dark moments of stealing, the dark moments of corruption. I can't be an accomplice to that.
No.
I can't ruin the future of my children by supporting this government. I can't.
Anybody supporting this government has no future. Huyo mtu hana future. Hana future. And I am telling you the truth. I am saying, I'm concluding with this one, Mr. Speaker. Kwa sababu naona watu wengine wanachukia watu wa mlima sana. Let me tell you this. Na utoke nayo hapo kwa kichwa. Raila did not lose because Kikuyus refused to vote for him. Raila lost because watu wake tulikataa kutoka kupiga kura. Yes. 1 million Luhyas did not vote. 1 million Luhyas did not vote. 700,000 Luos did not vote. Na Raila alishindwa na only 200,000. Makosa ya Mkikuyu iko wapi? Na unalaumu Mkikuyu kwa kupigia Ruto. IEBC ndio waliclear Ruto, sio Mkikuyu alimclear. Kama Ruto angekuwa kwa ballot angepata kura. Yes. So what I'm saying as I finalize is that whether you like it, whether you don't like it, whether you ende juu urudi chini, uongee uongo usiongee, Ruto has gone home. No. He has gone. There is nothing. There is nothing. There is nothing. Completely nothing Ruto will do between now and 2027 to salvage himself. There is nothing. Kitabu ya Danieli 5:25 inasema, 5:25 inasema mene mene tekel upharsin. Yani the days of your kingdom are numbered. Asanteni.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
And we are not alone. There's a new force of nature at hand, stirring all over the world. They are the young people whom, frankly, we have failed, who are angry, who are organized, who are capable of making a difference. They are a moral army. And the most important thing that we can do for them is to get the hell out of their way.
I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie.
No one is going to tell me what to do at what time. I'm in charge. So please put that proposal on the table and then let's discuss it. And if they need their right, you can't say, mm-mm, because it.
President, nataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation, they think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental.
I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana na tunapongeza nyinyi na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunk did better than you.
Nice.
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto. We don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver.
They're not poor. Forgive us.
And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now the next election, yes. Unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani? This generation, they use their might because they didn't vote.
yes,
The largest vote in the last election.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, you like we, chewing a bone, a bite it, bite it. You like we, you like we, chewing a bite it, bite it, bite it. Don't like, don't like, don't like, don't like. Power and show. We not trust them, we not trust them, even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man and sub them. Informer, me say you must them.